Haujawahi kuwaza labda utoke na video queen Tanzania, yani atafute video queen mzuri Tanzania, afu uende naye South Africa kushoot?
Alafu utoke naye. Hilo ni wazo zuri pia, lakini pia da ina cost.
Yeah, of course.
Kwa sababu tiketi tu hapa 1,500,000 go and na hajalala hujamlipa pesa, ina cost sana. Kabisa. Kwa sababu ukienda kule ulipi video queen. Yaani director akishakupa budget, bwana video yako ni kiasi fulani. Unampa story, bwana mimi video yangu nataka gari, nataka nyumba, nataka private jet, nataka kitu fulani. Akishakupa budget, bwana video yako ni kiasi fulani, kila kitu nakuta. Kwa video queen anakuletea video queen kama 6 7, unachagua mimi namtaka huyo.
Wanaletaga unachagua. Kwa hiyo hamna hata black hata mmoja.
Yaani asilimia nyingi weupe wanakuwa wengi zaidi. Kabisa. Usizani kwamba watu wote ambao wanaenda kushoot video South Africa watamani kushoot wanawake weusi, lakini weupe ndio wengi.
Au.
Alafu kwa upande wangu mimi, uje video queen ambao wanafanya vizuri Bongo ni yaani kwamba labda utamchukulia labda Gigy Money, labda Naya, kuna video queen ambao wamezoeleka. Hasa nyimbo yangu mimi ya kimapenzi, mtu mwingine inabidi aone kabisa hivi ni kweli kamtenda kweli yule demu wake. Sasa ukimweka mtu ambaye watu wanamjua tayari, sasa ameact tu, unajua. Sababu kuna mtu mwingine, labda nikutolee mfano mdogo. Zamani wakati mimi niko sio msanii nashabikia muziki, nilikuwa namchukia sana Romy Jones. Nilikuwa namchukia Romy Jones kwa sababu gani? Niulize kwa sababu gani unacheka? Nilikuwa namchukia kwa sababu Mbagala. Kwa sababu Mbagala, yani kwamba alivyomchukulia demu, unajua zile damu niko kwenye harusi pia, demu wake anaolewa, alafu anatoka demu, alafu niko naona, yaani jamaa ana roho mbaya huyu. Kwa yani, kwa najua kabisa kwamba kuna watu wanajua kabisa vitu ambavyo vinatokea katika video ni vya kweli. Unaona, yani mtu mwingine anashindwa kujua kuwa ni story, mtu mwingine anaweka kabisa, anaamini kabisa kwamba da, yani huyu. So ukimweka video queen ambaye watu wanamjua tayari, na kwa kidogo kama inapunguza ule uhalisia, japokuwa watu wengi ni waelewa, wanaelewa, lakini kama kuna yani la video queen, mweke video queen mpya ambaye watu hawajamjua jua, inawezekana kweli jamaa kaumizwa na demu wake, yani huyu kila siku anaumizwa. Inaleta utamu zaidi kwa upande wangu mimi akinapowaza
Okay. Sawa. Na unaonekanaga yani kwenye video zako kama unaumizwa sehemu zote. Ushaona hizo comment kwenye YouTube eh?
sana.
It was, hivi Harmonize wewe unaumizwa tu kila siku, ukija ukimpata.
Kuna jamaa mmoja alinikomentia ananiambia da, yani kaka inabidi ununue open roof. Kwa nini? Niambia, yani madem zako wote kiboko yao ni wanaume wenye open roof, kwa sababu Ayola jamaa kapita naye mwenye open roof, na hii kwenye bado jamaa na open roof naye kapita naye. Nikacheka sana.
Bana.